Lakini kwa leo nina taarifa ya kupatikana na nyara za serikali, yaani meno ya tembo. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira ya saa 5:30 asubuhi huko maeneo ya kijiji cha Kikelelwa, kata ya Tarakea, wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi cha kuzuia na kupambana na ujangili kanda ya kaskazini walifanikiwa kuwakamata watu wawili ambao ni Nicholas Mlokoni Kimario, huyu ana miaka 53, ni Mchaga na ni mkazi wa Kikelelwa, pamoja na mtu mwingine alijulikana kwa jina la Cyprian Emmanuel Tarimo, ana jina lake la maarufu anamuita KB. Huyu ana miaka 56, ni Mchaga na ni mkazi wa Kikelelwa, wakiwa na vipande 10 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 23. Na ukamataji huu ni kufuatia taarifa za siri zilizopatikana kwamba watu hao wakishirikiana na kundi la majangili kutoka nchi jirani wanafanya biashara ya kuingiza na kuuza meno ya tembo nchini kwetu. Ndipo kikosi kazi kiliandaa mtego na kufanikisha ukamataji wa watu hao. Wakati kikosi kazi hicho kikiendelea na ufuatiliaji wa wahusika wengine wa tukio hili, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro tunapenda kutoa rai na onyo kwa wananchi wote, hasa wanaoishi maeneo ya mipakani na nchi ya jirani, kuepuka kabisa kujiingiza kwenye mitandao ya kihalifu kwa kushirikiana na wananchi wa nchi hiyo ya jirani. Vilevile tunatoa onyo kwa wale wote wanaoendelea na vitendo vya ujangili kuacha mara moja, kwani hawatabaki salama, sheria itachukua mkondo dhidi yao. Niwashukuru tu wananchi waliotupatia taarifa hii na kufanikisha ukamataji huu. Tunasema ni kwa kufanya hivyo tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.